Unaangalia Juu Media.
Chukue fursa hii kuwapongezeni sana sana. Kubwa kwangu zaidi ni uamuzi wenu wa kuanzisha hii ushirika huu au taasisi ya Ulingo. Yaani hii ni nguvu kubwa ambayo mmeiamua wanawake wa Kitanzania kuiweka pamoja. Wanasiasa wote wa vyama mbalimbali, itikadi mbalimbali, nimeona vyama vingi hapa, kuwa pamoja na kuongea pamoja kuhusiana na wanawake na nguvu ya mwanamke katika nchi yetu. Hili ni jambo kubwa sana. Na nadhani nilikuwa sijaielewa elewa vizuri Ulingo. Leo mmekuja nimeweza kuielewa. Ni jambo kubwa ambalo kwa kweli ni la kuigwa popote. Kikawaida tunatakiwa tuwe tunasuguana suguana, lakini tumesema hapana, kwenye maswala muhimu ya mwanamke, wanawake wote tutaongea kwa sauti moja. Hilo mimi nimeliona ni kubwa sana na limenifurahisha sana, na ninaiombea taasisi hii kwa kweli izidi kuendelea na idumu kwa mustakabali mzima wa maendeleo ya taifa letu.
Kwa kweli unafanya kazi moja ni kubwa sana, na nikisema hivi kwa sababu unamwangalia mwanamke katika aspect zake zote za maisha. Kwa upande wa health, afya umetuelezea hapa, na ni kweli ni changamoto zinatokea, na kwa kweli umeweza kuwasaidia vijana wetu. Na kwa upande wa elimu tunajua watoto wetu wanakwazwa na matatizo hayo, lakini kwa mradi huu kwa kweli umeweza kuwasaidia sana katika kupata huduma ya elimu. Masuala ya udhalilishaji, jamani, tumekuwa tukiyaona katika jamii zetu. Kwa sasa hivi udhalilishaji umeshamiri sana, na ni program moja nzuri sana ya masuala ya udhalilishaji, kutokomeza mambo ya udhalilishaji kwa upande wa Zanzibar.
Watanzania wote sikia, haki ya kushiriki katika maamuzi 50 kwa 50 tunaidai.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.